Mume wangu, kumbe bado hujaondoka tu.
Sasa mimi niondoke niende wapi? Na mimi nakwambia ende dukani urudi mpate change ndio niondoke.
Chenji tena?
Ah, kwani mpanga mbona nataka nigeuzia kibao tena?
Mume wangu we.
Eh.
Chenji gani nakati umenipa 2000 au ulinipa 10,000?
Sasa 2000 wewe una ndogo wewe?
Astaghfirullah lazim.
Wewe mbona tunkewa ajipumbaza kila siku wewe pesa zona kama masahara masahara?
Mume wangu, umenipa 2000 nimeenda dukani hivyo kuna vitu vya mchuzi ili angalau tupike.
Kwani dukani
Tena na huko nadaiwa. Pesa haijatosha. Wewe hujui kama vitu ghali sasa hivi?
kwani wewe shilingi 2000 wewe jamaa ka 2000 nzima unkwenda nunua dunia?
Mume wangu. Naenda kununua vitu vya mchuzi tupike. Hiyo 2000 unaiona kubwa?
Ah ah.
Ah, vipi?
Hebu mpigia hesabu hivyo ulivyonunua hata isibaki 2000.
Jamani, mume wangu nikupigia hesabu huoni hata aibu lakini.
Aibu ya nini wewe? Nishakwambia mpigie hesabu anilete habari ya aibu aibu. Kwani 2000 uona ndogo yako kwani?
Mtihani huu mie. Haya vitu hivi wewe unafikiri ndo havitimii 2000?
Hivi vitu mpigia hesabu kununua vipi mpaka shilingi 2000 ikamaliza?
Hivi tulia.
Haya.
500.
Aha. Haya.
500.
Aha.
1000.
Haya twende.
500.
Aha.
1500.
Aha.
Ndimu siku hizi hali kama nini?
Eh.
Hakuna siku hizi ndimu, msimu wa ndimu ushaondoka na sio kama hulijui unalijua. 500, 2000 imeisha.
Kwa hiyo wewe vidude hivyo wewe shilingi 2000 nzima imalizika.
Ehe.
Ah, wewe usinifanye mimi. Ah, mimi wanifanya mimi.
Mume wangu, ina maana ule
Tulia. Twenda dukani nguu kwa nguu.
mume wangu ona aibu, twende dukani ona aibu, lakini wanaume wenzio watakucheka kule kama hii tena, na hapo ukifika utaaibika wewe. Kwa sababu hiyo nini hapo nadaiwa hapo, mimi nimekopa, utaenda kulipa kule lile deni.
Waki nakwambia mimi sikuamini tunkewe siku hizi wewe una vikoba, wewe siku hizi una vikoba, siku hizi we tuweze tukaulize.
Uniamini sasa unaenda kufanya nini? Lakini mie sina kikoba wala sina kipochi. Mume wangu, hebu subiri, haina lazima hata kwenda. Hebu subiri.
Lazima ipo 2000 nzima wewe uende ukainange afu uje unaambia kwamba vidude hivi shilingi 2000.
Mume wangu, utaenda kuaibika wewe kule, kuna deni, utaenda kuaibika wewe hivyo vitu ujue tu kama ni ghali.
Kuna deni.
Hapo tena nimekwambia nini tu mie kuku nini tu.
Kuna deni we, kuna bolo we, kuna nani twenzetu.
Kwa hiyo ndio unaenda kweli?
Nakwambia kama kuna deni, kama kuna amri shitajua na huko huko twenzetu.
Mume wangu usende, subiri kwani nakwambia
Twenzetu nakwambia mie. Ah, unaambia sasa vipi? Wewe shilingi 2000 wewe kuna shaiona twe.
usende Ah, mume wangu nakwambia usende. Hivyo vitu ushaijua kuaibika wewe.
Mie siku hizi vikoba vya haribu vikoba.
Hakuna kikoba, mimi sijui umeniona wewe kwenda kikundini sijui kwenda nini, hakuna kikoba hata.
Twenzetu. Kununua duka hili.
Mume wangu ndio mmenunua duka hili, lakini unatia aibu njia nzima, tunakuwa tunabishana mimi na wewe.
Natia aibu 2000 yangu nzima alafu naambia natia aibu.
Tangia tunatoka huko tunabishana mimi na wewe tu. Kisa kununua viungo tu hapo mume.
2000 sikisa hapo. Mbona wewe kwa wewe kuja nunua kwa pesa hiyo? Mpaka kusubiri nakupa mie kama ni shilingi 2000 ndo.
Lakini ukinipa mie, si umenipa mie ndo pesa yangu tena, hiyo ni matumizi yangu.
Ya.
Ushanipa mie ni mke wako, hayo ni jumla ya matumizi.
Kumbe unahesabu hizo? Ah, kumkungeleka. Nisikiliza. Kuntu mama, za saizi.
Nimetumia 2000 mi.
Nyamaza wewe nakwambia, nyamaza. Mama, za saizi.
Mume wangu asa unanitia aibu.
Haya, huyu wankumbuka? Kanunua viungo vya shilingi ngapi? Kanitumia shilingi ngapi?
1800.
1800. Haya, mpa 200 yangu.
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu, mpa 200 yangu.
Mume wangu piga hesabu vizuri, umekosea lakini.
Jamani, jamani, muuzaji si huyu. Ati mama, haya, nyamaza, hakuna cha aibu hapa.
Mume wangu unatia aibu.
Sikwambia ushaniibia hapa aibu. Hii shilingi ngapi?
500.
Hizi mbatata?
500.
Haya na vitunguu?
500.
Haya na ndimu?
300.
300. Haya, shilingi ngapi yote?
1800.
Haya, mpa 200 yangu. Usinitolee macho makavu, mpa 200 yangu mie. Usinipandishe mishetani.
Mume wangu unaona watoto wanakutizama wewe, lakini aibu hiyo mume wangu.
Wanitiza mimi TV, nimeshakwambia nataka pesa yangu 200 yangu, mpa 200 yangu.
Mtihani mie huu, ngojea nikutolee hiyo pesa yako.
Wewe ndio pesa.
200 yako hii ndio inakuwa inakutoa, ichukua hiyo, chukua, chukua hiyo, chukua.
Ngoja. Sasa mambo si haya.
Chukua. Kama hiyo 200 inakutoa roho ya imani mpaka tunatoka huko aibu kote tunadhalilishana kwa hiyo 200, chukua hiyo.
Lakini yangu 200 yani yangu, lakini hii mwezi tu.
Look at that. You look like.